Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika siku nyingine, mwaka mwingine kwenye kipindi cha Kitabu cha Dhahabu, kipindi kinachokupa nafasi nyingine tena kwa mwaka huu kutazama kitabu gani tunachoendelea kuangalia, na vitabu tunavyoangalia sana sana vitabu vya roho ya unabii. Na kwa mwaka huu 2025 tutaangalia kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Na kwa siku hii ya leo mada yetu ya kwanza ina kichwa kinachosema Mungu pamoja nasi. Katika mada hii tutaangalia upendo wa ndani sasa hivi kwa muumba wa ulimwengu, na anaingia katika udhaifu wa ubinadamu, sio kama tu kitu cha mbali, ila anakuja kuwa kama mmoja wetu. Lakini pia tutaangalia hili fumbo na muujiza wa Mungu pamoja nasi, tukiangalia uungu unapokutana na ubinadamu, na hii nia yake ni nini kama kuturejesha sisi wanadamu. Lakini pia tutaangalia swala la ukombozi, tutaangalia swala la kufunua kwa undani moyo wa Mungu kwa ajili yetu. Tunapokuwa tukiangalia pia mada hii ya leo, tutakuwa tukiangalia mambo mengi, lakini kuelekeze kutafakari mambo yafuatayo. Tutafakari siri ya unyenyekevu wa kimungu, tutafakari kina cha upendo wa Mungu, tutafakari pia kitendawili cha nguvu na udhaifu. Lakini pia tuendelee kutafakari ukaribu wa Mungu au umbali wa Mungu kwetu, na je, tunawezaje kumfikia tunapoendelea kuangalia. Lakini cha mwisho, ikiwa kweli Mungu yuko pamoja nasi, tunapata faida gani ama tunapata athari gani kwenye maisha yetu? Na tunapoanza kipindi hiki siku hii ya leo, nipo naye Mchungaji Methusela Masunga. Mchungaji, habari ya mwaka mpya?
Naam. Mungu ni mzuri.
Karibu sana.
Asante sana Rebecca.
Tunafanya kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote.
Yeah.
Kabla tujaanza, kwa nini mwandishi ameamua kusema, yani kuandika kitabu afa akalipa jina Tumaini la Vizazi Vyote?
Unaweza kufikiri kwamba kitu gani kilianza kati ya kuandaa title ama content. Content ndiyo ilianza. Alafu ile content kwa sababu inamuhusu Yesu tangu kuzaliwa kwake, maisha yake, kusudi lake, mpaka na utume aliyoufanya. Hakuna jina la thamani kuliko kuwa tumaini la vizazi vyote.
Kwa hiyo content ya kitabu ndio ikazalisha jina la kitabu.
Jina.
Okay. Sasa mchungaji, tupatie ombi ili tuanze kipindi chetu.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu uliye mwema, asante sana kwa ajili ya upendo wako mwingi sana. Asante kwa ajili ya Yesu Kristo ambaye ni tumaini la vizazi vyote. Tunapojadili mambo machache na mtazamaji akifuatilia, tusaidie ili kusudi tukijadili mambo haya matakatifu, fahamu zetu na akili zetu zielekezwe kwako. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Kitabu cha Dhahabu, na siku hii ya leo tunaangalia mada inayosema Mungu pamoja nasi, tukiwa tumeanza kitabu kipya, kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Mchungaji, lengo la kitabu hiki, tuanzie hapo kwanza, ili tukielewa lengo tujue ni nini kinaendelea. Lengo lilikuwa ni lipi hasa?
Tumaini la Vizazi Vyote ni miongoni mwa vitabu vya mwanzo mwanzo kuandikwa na Ellen White, na kiliandikwa baada ya mwaka 1888. Mwaka 1888 kulitokea pambano kubwa sana kwenye ulimwengu wa historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato juu ya namna wokovu unavyopatikana. Kulikuwa na kundi ambalo liliongozwa na Uriah Smith akiwa katibu mkuu wa General Conference, mwenye umri upatao miaka kama 58 hivi kama sijasahau wakati ule. Lakini kulikuwa na kundi la vijana wawili, mmoja akiitwa Alonzo T. Jones na mwingine anaitwa R.J. Waggoner. Hawa walifundisha kwamba wokovu unapatikana kwa njia ya imani katika Kristo Yesu Bwana wetu, na imani katika Kristo inaweza kutuzalishia matendo mema. Lakini Waggoner Smith alifundisha kwamba wokovu unapatikana kwa utii wetu mkamilifu, na tunatii tukisaidiwa na Roho Mtakatifu ili tupewe wokovu. Kwa hiyo mgogoro ulikuwa katikati ya imani yetu inatupa wokovu ama wokovu utupe imani. Matendo yetu ni matokeo ya wokovu ama ni njia ya wokovu. Palikuwa na shida kubwa sana. Kanisa liligawanyika. Hiyo ni moja kati ya issue. Kulikuwa na issue kama mbili, lakini kwa sababu umeulizia hii, hiyo ndio issue kubwa pia iliyokuwepo. Kwa baada ya ule mkutano, Ellen White alichukua side ya kina Waggoner. Alichukua side ya kina Waggoner kwamba wema wetu ni matokeo ya wokovu kwa njia ya imani. Kwa hiyo kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote na kitabu cha Njia Salama, hivyo viwili ndio Mungu anamfunulia Ellen White ili aandike kuonyesha solution. Ukiniuliza, mtu aliyelala kitandani anaumwa, amechoka, amekata tamaa, yu katika kufa, apewe vitabu gani viwili kama anaweza kuwa na nafasi ya kusoma? Cha kwanza ni Njia Salama, ama kinaitwa Jipatie Amani Moyoni, ama kinaitwa Hatua za Ushindi, kwa Kiingereza Steps to Christ. Na kitabu cha pili ni Tumaini la Vizazi Vyote, ya kwamba tumaini la wokovu wa mwanadamu na amani yake na kuepushwa na hukumu na kuhakikishiwa wokovu lipo katika yeye Kristo tangu kuzaliwa kwake, maisha yake kamilifu, kufa kwake na kufufuka kwake. Yesu ni tumaini la vizazi vyote.
Kwa hiyo essentially kitabu kinamuongelea Yesu Kristo.
Jesus and Jesus alone.
Amina.
Yeah.
Sasa kwa nini Mungu asiye kikomo aliamua kuwa mmoja wetu? Maanake tunajua kwamba Yesu ni Mungu ama ni nafsi kati ya zile nafsi tatu. Kwa hiyo tukisema ni Mungu. Sasa kwa nini aliamua kuja kuwa mmoja wetu na kuishi kati yetu sisi wanadamu? Na kwa nini aliamua kupata uzoefu huu wa maumivu na mapungufu ya mwanadamu?
Swali lako lina maswali mengi ndani yake, lakini kwa unyenyekevu mkubwa Mungu atusaidie kuelewa kwamba dhambi ilipoingia, jamii ya mwanadamu au jamii ya kibinadamu ilitengwa na Mungu. In fact, ilijitenga kwa Mungu yenyewe. Na mwanadamu hakuwa na njia yoyote ya kumrudia Mungu isipokuwa Mungu mwenyewe kumkaribia mwanadamu.
Okay.
Anamkaribiaje sasa? Lazima aje katika umbo hili hili la mwanadamu pasipo utukufu ili amfikie mwanadamu. Angekuja kama malaika mwenye nguvu, mwanadamu asingekuwa huru kumsogelea. Yesu mwenyewe asingeweza kuonyesha tabia halisi ya upendo wa Baba. Ili lazimu awe mtu mnyonge kama wengine walivyo wanyonge, Apite kwenye barabara hizi hizi ambazo sisi tunapita, apate njaa Rebeka, anywe maji, apate kiu, anywe maji, aumie aliye, ahitaji msaada. Mungu alitupa mbingu yote alipotupa Yesu. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima aje katika umbo la kibinadamu ili tuweze kumkaribia. Tunavyoendelea mbele nitaeleza pia kwamba alitakiwa kumwokoa mwanadamu, lakini kwa sasa angalau tuseme alitakiwa kumkaribia mwanadamu ili amshike mkono, amwambie pole, baba yako wa mbinguni anakupenda. Kwa hiyo Yesu aliyekuwa na utukufu wote, Filipi anaeleza 2, 4, 5, 6 na 7. Yeye aliyekuwa yuna namna ya Mungu hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu aje katika umbo hilo la kibinadamu, aishi katikati yetu.
Okay. Mungu pamoja nasi tunaweza kuichukulia kwenye muktadha kama ulivyoeleza kwamba Yesu kushuka kuwa pamoja nasi. Sasa Ellen White anatafsiri vipi hii wazo la Mungu kuwa pamoja nasi kupitia kuzaliwa kwa Yesu?
Kama mwanzo ulivyosema kwamba asili ya Yesu ni uungu, yani mwanzo wake ama chimbuko lake ni Mungu. Na Yesu akiwa mwanadamu sasa akawa 100% mwanadamu na 100% Mungu. Anakuwa mwanadamu atuonyeshe utii, anakuwa Mungu adhihirishe uwezo wa kimbingu. Kwa hiyo Mungu pamoja nasi, Immanueli, kama inavyotajwa kwenye Mathayo 1:23 na Isaya 7:14, kama zinavyotajwa hapo. Maana yake ni Mungu amechagua kuishi katikati ya jamii ya kibinadamu ili amkaribie mwanadamu. Na hii inadhihirishwa tangu Eden. Mwanadamu alipotenda dhambi anakimbia, Mungu akamfata. Kondoo anapochinjwa pale bustanini, tafsiri yake ilikuwa ni Mungu amechagua kuwa sehemu ya jamii ya mwanadamu. Wana wa Israeli wanaposafiri, lile wingu linalowaongoza, tafsiri yake ni Mungu amechagua kuwa na wanadamu. Yakobo akiwa ameteseka, amekimbia, amefanya maovu, ameiba, amedhulumu, amelalia tu jiwe, maskini asiye na kitu, mwizi, mnyang'anyi aliyetoroka, mkimbizi ambaye hana uhuru wa kurudi nyumbani kwao. Ile ngazi iliyopanda na kushuka ni Mungu pamoja na sisi.
Okay.
Lile wingu la Waisraeli, ile nguzo ya moto, lakini hata wakiwa safarini, katikati ya hema zao wakaambiwa wamjengee Mungu hema ya ukutania, ili katikati ya zile hema zao aweke hema yake, awe karibu na wanadamu. Na kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu ni udhihirisho tu wa Mungu alivyochagua sasa kuwa pamoja na sisi. Hata haya makambi, Rebeka, makambi tunayofanya ni ishara ile ile ya Mungu kuwa na sisi. Ndio maana the Feasts of Tabernacles, sikukuu za makambi au za kukambika, lile neno tabernacle ndio neno ambalo linatumika kwenye Mathayo. Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, akakambika kwetu.
Kwetu. Nasi.
Ile neno tabernacle ni kukambika, ndio linarudiwa kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 21. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza vimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ikishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, imekwisha kupambwa kama bibi harusi alivyokwisha kupambwa kwa mumewe, si ndio? Nami nikasikia sauti kutoka kwenye kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye Mungu atafanya maskani. Lile neno maskani, pamoja nao, nao watakuwa watu wake. Neno maskani Linatokana bado na neno hilo hilo, atakambika pamoja nao, atakaa nao. Kwa hiyo dhana ya Mungu kukaa na mwanadamu ni baada ya dhambi kuingia, mwanadamu hana cha kufanya, hawezi kumsogelea Mungu, Mungu akachagua kumsogelea mwanadamu kwa vielelezo vyote nilivyovisema hivi.
Okay. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kitendo cha Yesu kuzaliwa na kuja duniani ni ile physical tu kwamba Mungu yupo kati yetu, lakini Mungu alikuwa
Ni physical. Tayari ameshachagua kufanya ushirika na mwanadamu.
tangu. Okay.
Yes, kwa sababu Waisraeli wasingesafiri bila Mungu kuwa amefanya ushirika na mwanadamu.
Kufanyika kwanza, mchungaji, umeongelea suala la Yesu kuwa 100% mwanadamu, 100% Mungu. Tulikuwa tunabishana siku moja nyumbani.
Hilo ndio kosa mlilofanya, kubishana.
Yesu kama ni asilimia alivyokuwa duniani.
Ndio.
Wadogo zangu wanasema alikuwa 100% Mungu. Nikamwambia alikuwa 100% Mungu na alikuwa 100% mwanadamu. Angekuwa 100% Mungu peke yake, hakuna mwanadamu ambaye angemuona akafanyaje?
Akaishi.
Akaishi. Sasa mchungaji, unawezaje kumwelezea mtu akaelewa kwamba Yesu alikuja duniani alikuwa 100% Mungu, at the same time alikuwa 100% mwanadamu?
Yeah, good. Kama mwanadamu tunamuona katika shahidi zote. Anatembea, anakula, anaimba, anaomba, anachoka, anakufa baadaye. Lakini kama Mungu unamuona akiamuru bahari nyamaze. Hiyo ni sehemu ya uungu ambayo Yesu mwanadamu aliitumia. Ijulikane hivi. Na hapa ndipo kuna mstari mwembamba kati ya kumkubali Yesu kuwa mfano wetu ama kumkataa. Kwa sababu kama mwingine anasema kama alikuwa Mungu na mimi sio Mungu, sasa kumbe yeye alikuwa na nafuu nyingi sana.
Maanake kama alikuwa na uwezo wa kusimamisha bahari, mawimbi akatulia, akatembea juu ya maji, inamaanisha kwamba kuna muda alikuwa anafanya borrowing ya nguvu kutoka kwa Mungu akatumia yeye kama mwanadamu, ama alikuwa anatumia ule uungu wake aliokuwa nao?
Si unajua, okay, good. Nitakuuliza baadaye swali. Wewe umewahi kuombea pepo likatoka?
Hapana.
Ah, haujawahi kuitwa kuombea pepo, ila unaweza, ila tu hujawahi kuitwa. Hujawahi kuitwa. Mimi nimefanya hivyo mara nyingi. Swali, ninapolikemea lile pepo, ni nguvu ya kibinadamu ama nguvu ya kiungu?
Lakini sasa mchungaji, wewe ni mwanadamu.
Yesu pia alikuwa mwanadamu. Iko hivi, Yesu alikuwa na ule uungu, lakini ili aweze kuwa mfano wetu hakupaswa kuutumia bila idhini ya Baba.
So muda akiutumia ni kwamba ameruhusiwa kutumia.
Na Baba, kama wewe ambavyo ukiomba mgonjwa anapona, that power is not in you, lakini umemwomba Baba ili nguvu yake ifanye kazi ndani yako.
Na
Ndivyo Yesu, hapakuwa na mahali popote ambako aliutumia uungu kama apendavyo.
so technically hakutumia uungu wake ule aliokuwa nao.
Kama apendavyo.
So
Aliutumia mara nyingi, lakini sio kama apendavyo.
okay, mchungaji, aliutumia ule aliokuwa nao ama aliutumia baada ya kuomba kwa Mungu akampatia?
Ndio ule aliyokuwa nao, lakini ili yawe kielelezo kwetu, asingeweza kufanya jambo lolote bila idhini ya Baba. Kwa mfano, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Yeye kama Mungu angeweza kufanya kimwepuke, lakini kwa nini anataka idhini ya Baba ili awe sawa na wanadamu wengine? Sio, unanielewa vizuri? Anaambiwa ikiwa wewe ni mwana wa Mungu shuka. Uwezo wa kushuka anao, lakini Baba hajamruhusu kushuka.
Anao. Okay. Kwa mara nyingi ili atumie uungu lazima aombe, na permission ni kuomba.
Uungu ule lazima kuwe na permission maalum ya Baba, ni kuomba kama.
Okay, sawa.
Kwa hiyo Yesu anafaa kuwa mfano wetu kwa sababu he had the access of divinity as we have.
Okay.
Yani alikuwa na access ya uungu kama tulionayo sisi leo. Mahali fulani nilikutana na mtu actually Alikuwa na changamoto ya afya, nisiseme ugonjwa wake, lakini tukaomba kwa jina la Yesu, ule ugonjwa ukatoka, ambao mpaka madaktari walikuwa wameshasema this is impossible. Kwani hicho kinatofautiana nini na alichofanya Yesu?
Lakini Yesu alikuwa Mungu, mchungaji. You know the thing that is kitu ambacho kinachanganya niseme ni hiki kwamba tunaposema au mchungaji anapohubiri kwamba Yesu alikuwa 100% Mungu, alikuwa 100% mwanadamu. Why did he have to pray? Kwa nini aombe? Alafu kitu kingine, kama alikuwa asilimia Mungu, means ule uponyaji aliokuwa anafanya alikuwa anatumia nguvu yake yeye, kwa sababu si ni 100% Mungu. Kwa hiyo ule uwezo wa divinity anao tayari.
Unajua mwanzoni ulinielewa, ila kadri muda unavyoenda
Nazidi kuchanganyikiwa.
unazidi kuchanganyikiwa. Nimesema unajua this is, ndio maana inaitwa the plan of salvation ama inaitwa the science of salvation. Na lazima iwe science, kuwe na macalculation humo ndani. Yesu asingeweza kuzaliwa kwa mbegu za kiume na za kike, kwa sababu angezaliwa kwa mbegu tu za kiume na za kike asingeweza ndani yake kuwabeba watu wote. Ilikuwa ni lazima his divinity iwe combined na humanity, azaliwe kwenye tumbo la mwanadamu.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo Yesu ana uungu lakini hautumii atakavyo. Ni sawa na kuwa na kahela mfukoni,
Ambayo sio ya kwako au ambayo ni ya kwako
yaani hata kama ni ya kwako, lakini umeambiwa hautatumia mpaka upewe ruhusa na baba yako aliyekupa hela.
mpaka upewe ruhusa.
Kwa hiyo unakuwa una njaa kabisa, siku 40 hujala. Alifunga siku 40 hujala, lakini baba hajaniruhusu kubadili mawe kuwa mkate, japo uwezo huo ninao.
Ninao.
Sasa labda swali lingekuwa, mbona hatumuoni kama Mungu, tunamuona kama mwanadamu? Kwani Mungu ni nini? Kwani Mungu anaweza kuwa anything at any time. Yaani Mungu anaweza mambo yote. Akitaka anaweza kuwa hata glass. Akitaka anaweza kuwa hata upepo mahali fulani, upepo tu kapita, Elia anazungumza na Mungu. Kwa hiyo God can be anything, anyhow, anytime and anywhere, kwa sababu yeye ni Mungu.
Anyway.
Lakini dhana ambayo Rebecca nataka ujue na yule anayenisikiliza aelewe, Yesu alikuwa ni Mungu asiyetumia uungu wake except Baba ametoa kibali, na kwa sababu hiyo aweza kuitwa kielelezo chetu. Hata sisi Mungu ametupa mamlaka, lakini tunayatumia pale ambapo tunakuwa connected na yeye, na yeye anaruhusu ifro. By the way, Mungu yuko ndani yako, na kama yuko ndani yako, kutaka kwako na kutenda kwako ni kwa kulitimiza kusudi lake jema. Lakini yeye hatendi mpaka wewe utake, lakini wewe ukitaka kutenda lazima umtake pia atende. That's the connection.
Okay. Sasa hilo linakuja kugusa lile swali nilikuwa nataka kukuuliza kwamba kuna uwiano gani kati ya uungu wa Yesu na ubinadamu wake? Ndo hilo tumelijibu.
Yes, yeah.
Yes. Sasa unabii wa Isaya 7:14 una jukumu gani katika kuuelewa utume wa Kristo alipokuja duniani?
Isaya 7:14 nasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume. Hapo sehemu ya kwanza imeisha. Ni bikira atachukua mimba na atazaa mtoto mwanaume.
Sasa
Sehemu ya pili ndiyo swali lako, inabeba dhana, kazi, kusudi, azimio tarajiwa la huyo mtoto. Naye atamwita jina lake Immanueli, ni Mungu pamoja na sisi.
pamoja na
Kwa hiyo linabeba kusudi, linabeba dhana ya huyo bikira kubeba mimba ili afanye nini? Amzae mtoto atakayekuwa Mungu pamoja na sisi kwenye huzuni, Mungu pamoja na sisi kwenye machozi, Mungu pamoja na sisi kwenye maombolezo, Mungu pamoja na sisi kwenye kukataliwa.
amzae mtoto.
Yaani maana yake ni hivi, atakataliwa ili awasaidie wanaokataliwa.
Mm.
Atasalitiwa ili awasaidie wanaosalitiwa. Atateswa ili awatetee wanaoteswa. Atauawa ili awatetee wanaouawa. Atakufa na kufufuka ili awafufue watakaokufa. Kwa hiyo ni Mungu pamoja nasi, Mungu akitimiza kusudi lake la wokovu wa mwanadamu ndani yetu sisi wanadamu.
Mm. Mhm. Kuna uhusiano gani kati ya kichaka kilichokuwa kinawaka moto wakati wa Musa na kuzaliwa kwa Yesu? Maana mwandishi amekitaja kwenye kitabu.
Kwa kumsaidia mtazamaji, hiki ni kipindi ambacho Musa yuko Midian, anachunga kondoo, amekimbia, lakini ndugu zake wako utumwani.
Na alivyokimbia.
Kwa hiyo lazima tujue kabisa kwamba ile ilikuwa ni saa ya ukombozi wa Waisraeli kutoka Misri
Mm.
kwenda Kanani.
Kanaani.
Ni muhimu tujue hivyo, ilikuwa ni saa ya ukombozi.
Mhm.
Sasa safari ya Waisraeli kutoka Misri kwenda Kanani inafananishwa na ukombozi wetu kutoka dhambini kwenda uzimani.
Mhm.
Inamhitaji mkombozi atoe sauti ya ukombozi. Mkombozi ni nani? Mungu. Nafsi gani inaokoa? Mwana. Mungu Mwana. Yesu ndiye anakuja kama mwokozi. Anakujaje? Anakuja katika hali duni, anakuja kwa watu duni, anakuja kwa watu dhaifu. Kwa hiyo kile kijaka ama kile kijiti kina sura nyingi sana. Sura ya kwanza ni unyenyekevu wa uungu, kwamba Mungu mkuu anaamua kuingia katika kijiti ama kichaka dhaifu tu cha kawaida ili atoe mwangu ya ukombozi. Maana kwenye kile kichaka ilisikika sauti anasema, Musa, nimesikia kilio cha watu wangu, nami nimeshuka nipate kuwaokoa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwanadamu huyu huyu dhaifu, Mungu ataingia ndani yake, na kupitia mwanadamu huyu huyu atatoa sauti ya ukombozi, imekwisha, na mwanadamu ataokolewa. Kwa kuna dhana ya udhaifu wa kichaka, lakini Mungu akaingia katika kichaka dhaifu ili amwokoe mwanadamu.
Mhm.
Sasa typology yake inatupeleka kwenye udhaifu wa mwanadamu, lakini kutoka kwenye kabila tu la Waisraeli hawa waliokuwa utumwani, hawana silaha, hawana vita, hawajui vita, hawajui kupigana, wamedharauliwa, wanatumikishwa wakiwa Misri, lakini kupitia hao hao dhaifu kwao Mwokozi Mungu katika ubinadamu atazaliwa.
Mhm. Mm. Nikazaliwa.
Kwa kuna mahusiano hiyo, naweza kusema hivyo Rebeka.
Mhm. Okay. Ellen White anamwonyesha Yesu kuwa mtu mnyenyekevu.
Yeah.
Mm. Sasa ile situation ya kuzaliwa kwa Yesu, tunajua alizaliwa kwenye hori la ng'ombe na maisha yake aliyoishi, unyenyekevu huu ambao Ellen White anauhusianishaje kati ya kuzaliwa kwake na maisha yake?
Kwenye sura ya kwanza, najua vingine vitapatikana zaidi kwenye sura zinazofuata, lakini mkazo wa sura ya kwanza kuhusu unyenyekevu wa Yesu ni hivi: Baba, mwanadamu ameanguka
Mm. Mhm.
na hawezi kuokolewa na mwanadamu mwingine, hawezi kuokolewa na malaika wala kiumbe mwingine yeyote. Mimi acha niende, acha
And
niende. Rebeka, Yesu alipokubali kuja, wengi hawaelewi, alikuwa amekubali kufa mauti ya pili, kutengwa na baba yake milele.
ili mimi na wewe tupatikane milele. Ulikuwa ni unyenyekevu wa hali ya juu sana. Mahali fulani Ellen White anaandika, anasema alimuona Yesu akitembea. Ndio maana ni ngumu sana kufikiri kwamba Yesu sio Mungu. Ngumu sana kufikiri hivyo, lazima ujitoe kabisa ufahamu. Anasema alimuona akitembea akienda kwa Baba, ile nafsi akienda kwa Baba akimsihi mara tatu ili aje kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo hilo tendo lilikuwa ni tendo la unyenyekevu wa hali ya juu, kwa sababu he was the commander, the chief commander of heavenly agencies. Alikuwa ni kamanda wa majeshi yote ya mbinguni. Kumbuka Rebeka, yeye ndiye ameumba kwa kutamka, yani kusoma ile Mwanzo 1, yeye ndiyo muumbaji. Anatamka vinakuwa. Kwa hiyo yeye aliyekuwa kamanda anayetumikiwa sasa anakuja kuwatumikia wanadamu ili yeye aombe msaada wa kutumikiwa, wa kusaidiwa na malaika. Kiachilia mbali hayo mazingira yake ya kuzaliwa, familia ya kuzaliwa, alizaliwa familia duni, maskini kabisa. Achana na unyenyekevu wa upande huo ambao najua pia ungependa tuzungumzie. Lakini kile kitendo cha kuacha mbingu, naomba nisikilize mtazamaji, Mwokozi wako alivyoacha mbingu, aliacha kila kitu kwa ajili yako, naam, kwa ajili yangu vile vile. Hatuna chochote chema tulichostahili ili yeye afanye hivyo, kwa sababu angetaka angeumba mwingine, kwamba haka kameasi nafukuza naweka kingine, na bado angefanikiwa. Lakini upendo wake, unyenyekevu wake unabaki kama wimbo mtamu kwenye moyo wa kila anayeamini. Yes.
Mchungaji, tunaenda kwenye pumziko kidogo, baadaye tutarejea tuanzie hapo. Kuna jambo umeliongelea limenigusa kidogo.
Yeah.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Kitabu cha Dhahabu. Tunaenda kwenye mapumziko kidogo, tutakaporejea tutaendelea na kipindi chetu chenye mada inayosema Mungu pamoja nasi, tukiangazia kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Mimi ni Rebecca Dennis na siku hii ya leo niko naye Mchungaji Methusela Masunga. Karibu. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu tena kwa mara nyingine kwenye kipindi cha Kitabu cha Dhahabu. Tunaendelea na kipindi chetu tukiwa na mada inayosema Mungu pamoja nasi. Kumbuka mwaka huu tunaangalia kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Tumejadili mambo kadhaa, na hapo mwanzo wakati tunaanza kuna vitu tuliwekana wazi tuwe tunavitazama ama kuvitafakari, ikiwa ni siri ya unyenyekevu wa kimungu ambayo tayari tumeiongelea, kina cha upendo wa Mungu, kitendawili cha nguvu na udhaifu, ukaribu wa Mungu au umbali wa Mungu na tunawezaje kumfikia. Lakini mwisho, ikiwa Mungu kweli yu pamoja nasi, kuna faida ama hasara gani? Mchungaji, wakati tunafunga awamu ya kwanza, tunaenda pumziko, uliongelea swala la Yesu kufa vifo viwili alipoamua kuja kukomboa wanadamu. Ni vifo gani hivyo ulivyokuwa unaviongelea?
Rebecca, mimi nimesema hivyo?
Ndio.
Sikusema Yesu alikufa vifo viwili.
Nimesema Yesu alikufa mauti ya pili.
Mauti, yes, mauti ya pili, sorry.
Sasa mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti
Ipi?
ya kiroho.
Kwa sababu wanadamu wote wanakufa, wema na waovu.
Na wabaya.
Kwa hiyo kama mshahara wa dhambi ni mauti hii tunayokufa, then kuna kitu hakiko sawa. Mshahara wa dhambi ni ile mauti ya milele
Ile ya mwisho kabisa.
ile ya mwisho.
Okay.
Ile ndio inafaa kuitwa mshahara wa nini?
Wa dhambi ni mauti. Lakini sasa Yesu hakutenda dhambi.
Wa dhambi. Good. Una maswali mazuri. Ngoja nimalizie kwanza hiki ninachokisema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Ipi? Sio hiki kifo ambacho kina Martin Luther walikufa, kina Petro, kina Yakobo, kina Yohana. Hiki ni madhara ya dhambi. Not the salary,
Kwa kuna mshahara alafu kuna madhara.
not the penalty. Madhara tu, matokeo.
Okay.
Kwa hiyo hiki kifo tu ni matokeo ya dhambi na Mungu ameruhusu. Kwanza hiki kifo cha kwanza ni upendo sana kwa Mungu. Yaani kwa sababu ingewezekanaje sasa tumeshatenda dhambi, tunateseka, tunaugua, tunazeeka, yaani mpaka leo bibi yako mzaa bibi, mzaa bibi, mzaa bibi, mzaa bibi, mzaa bibi, mzaa bibi na bibi na yule bibi sasa aliyemzaa bibi na yule bibi aliyemzaa bibi yake yule mwingine angekuwa hai.
Kuishi milele. Angekuwepo na magonjwa na nini na
Na magonjwa, amezeeka. Kwa hiyo kifo hiki ni upendo wa Mungu. Na ni upendo ambao ni mzuri kwa sababu kuna wakati hata uumwi, lakini Mungu anaona tu kuna kitu ambacho kitakuvuruga kabisa huko mbele na nini na kukupoteza kabisa, na ruhusu unalala. Ni madhara ya dhambi, kutokuona wapendwa wetu kwa muda. Kifo cha kwanza ni usingizi. Lakini mauti ya pili itakuja wakati gani? Itakuja pale Yesu atakaporudi mara ya pili. Waovu na wema watafufuliwa. Wote waliokuwa wamekufa watafanya nini? Watafufuliwa. Waliotenda mema wapewe uzima, waliotenda maovu wapewe haki yao. Nini haki yao? Mshahara wa dhambi ni nini?
Wa dhambi. Okay.
Ndio kupotea milele kabisa kabisa kabisa. Sasa swali ni hili, kwa nini wema hawatapotea milele? Kwa sababu Yesu alizibeba dhambi zao. Alipozibeba dhambi zao akahesabika kuwa mwenye dhambi. Korinto wa pili 5:21.
Okay.
Alifanyika dhambi ili sisi tufanyike haki. Akazibeba dhambi. Anapobeba dhambi anastahili kifo, maana amebeba dhambi. Kwa hiyo anakufa mauti ya milele ambayo kwa kweli ilikuwa mauti yetu. Yesu alifanya dhambi? Hakufanya. Ila alifanyika dhambi. Aliibeba dhambi ya mwanadamu juu yake, kwa sababu ndani yake walikuwemo wanadamu wote. Kwa hiyo akawakomboa wote. Swali tu ni kwamba kama aliwakomboa wote, mbona waovu watapotea? Kwa sababu alichokifanya Yesu ni zawadi. Na zawadi ili iwe yako lazima uipokee. Yaani mimi leo nikienda Nairobi, Rebecca, nikakuletea miwani ama saa nzuri, halafu sije kuipokea, itakuwa ni kazi bure. Haiwezi kukufaidi. Kwa hiyo Yesu alibeba dhambi za watu wote ili awakomboe watu wote wakitaka, ila kuna baadhi hawakutaka.
What?
Kwa hiyo wao wakasema, kwani mshahara wa dhambi ni nini? Si ni mauti ya pili? Tuachie, tutaenda wenyewe kuifa hiyo mauti ya pili, ndio watapotea. Wale wengine wakasema mshahara wa dhambi ni nini?
Okay.
Mauti ya pili. Yesu, si umekufa mauti ya pili? Ndio. Basi tunaiomba mauti yako hiyo ya pili ihesabiwe kwetu ili tuishi milele.
Okay.
Ndio tofauti hiyo itakavyokuwa.
Kwa hiyo mauti ambayo tungekufa wote kama Yesu asingekuja kutukomboa, hiyo ndo ambayo watu wema itawabeba.
Hiyo ndio Yesu ametukomboa. Itawabeba yeye.
Okay.
Yes, itawabeba. Watahesabiwa wamelipa deni, ila kwa kweli aliyewalipia ni Yesu.
Ni Yesu. Sawa sawa. Sasa utume wa Kristo duniani ulikuwa na faida gani na asili yake ni nini hasa?
Utume wake ni huo Rebeka alioeleza tangu anazaliwa. Kwanza una asili hiyo ya kiungu, kwa maana ni God initiative, yani ni initiative ya mbingu. Mahali ambako initiative hiyo ilianzia mbinguni, mahali pa utekelezaji ni duniani. Lakini mission ndiyo hiyo, nazaliwa natenda mema makamilifu, maana ndio deni lenyewe hilo. Deni ambalo Rebeka anadaiwa ni mema makamilifu. Anayo Rebeka?
Hapana.
Hana. Kwa hiyo inabidi huyu aje awe na mission ya kutenda mema makamilifu kwa niaba yangu, ili jina la Rebeka linapoitwa kwenye vitabu vya hukumu, ili Rebeka apeleke mema makamilifu.
Makamilifu kwa niaba yangu.
Yesu anasema huyu Rebeka huyu aliniamini mimi, na mimi nina mema makamilifu ya watu wangapi? Wote, akiwemo Rebeka.
So it's an extended.
It's an extension.
Okay.
Kiswahili kizuri ni substitution.
Okay.
Kwenye hesabu kulikuwa na elimination method ya simultaneous equation, substitution method na graphical method. As a substitution method, you make x the subject. You make the x the subject, kwenye the second part of the equation you remain with y. You take y, you substitute with x. Kwa hiyo Yesu alifanya substitution equation,
Akatuweka pale
akatuweka the subject. Hapo akasema naomba upande wao wote niwe mimi, mahali popote watakapohitajika naomba niende mimi.
afu yeye. Okay.
Kwa hiyo kama nikiitwa jina langu, Yesu anasema mahali popote alipoitwa Masunga naomba niende mimi. Hofu yangu inatoka wapi? Kazi yangu ni kumaintain mahusiano na huyu ambaye anasema kila nitakapoitwa eti ataenda mahali pangu. Akiniita naitika, naenda.
Kwa kifua mbele sasa, kwa sababu tayari.
Ehe. Rebeka, mimi nikizungumza habari za Yesu, Yesu ni mzuri sana.
Mchungaji, mwanzo tumeongelea kile kichaka kinachowaka moto kama kielelezo cha ukombozi.
Yeah.
Sasa tukija upande wa Ibrahim, tumeongelea Ibrahim kidogo. Ibrahim kumtoa, kitendo cha Ibrahim kutaka kumtoa kafara Isaka na kitendo cha Mungu kumtoa kafara, kumtoa kafara mwanaye kwa ajili ya dhambi zetu. Hiyo tunaweza tukalichukuliaje?
Hapo you measure the love of God, upendo wa Mungu, upendo wa Ibrahimu kwa Isaka. Rebeka,
Alikuwa mtoto wa ahadi, lakini sio mtoto pekee. Ni sawa nikisema hivyo?
uko sawa, lakini ndiye aliyeleta furaha ya ile familia.
Okay.
Rebeka, achana na kizazi cha leo, mtu anaweza akakosa mtoto akawa tu na amani na nini. Ukizungumzia the Mesopotamia society, ile Uru wa Wakaldayo, heshima ya kwanza ya mwanaume ilikuwa mtoto wa kiume, alafu ndio mali. Yaani mtu mwenye mali asiye na mtoto wa kiume was almost negligible. Kwa hiyo Ibrahimu angekuwa tayari kuuza chochote kumpata yule mtoto wa kwake na mke wake. Achana na hizi mambo za kona kona hizi walizozifanya. Kwa hiyo kitendo cha kuchagua kumtoa haikuwa sacrifice ndogo kwenye moyo wa Ibrahimu. Kitendo cha Mungu kumtoa Yesu was not a small sacrifice. Was huge, big, kubwa, na ilifanya mbingu yote kuwa kimya. Hakuna kinanda, hakuna kiumbe anaongea, kimya. Yesu anajitoa kumwokoa mwanadamu. Kwa hiyo kuna connection. Huyu ni mtoto mpendwa Isaka, Yesu ni mwana mpendwa wa Mungu. Huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni huyu.
Napendezwa. Mm.
Ilikuwa ni safari ya uchungu sana ya Ibrahim kumbeba yule mtoto. Baba, tazama kisu hiki na kuni hizi. Where is the lamb? Iko wapi mwana-kondoo? Pakawa na ukimya kwenye moyo wa Ibrahim kama palivyokuwa na ukimya kwenye moyo wa Mungu. Ibrahim alisindikizwa na watumishi wawili kwenda kumsacrifice Isaka.
Mm. Isaka.
Yesu naye alisindikizwa na watu wawili, wezi wale wawili.
Mm.
Kwa utaona kulikuwa na connection.
Unapendelewa cha Mungu.
Yesu alikuja kuvikwa taji ya miba lakini Isaka naye aliwekewa kuni, na hata yule kondoo naye alitoka kwenye kichaka,
Mhm.
pembe zake zikiwa kwenye miba. That was the typology. Yesu alifufuka, Isaka
Nalipona.
alipona au alifufuka, bado ni Kiswahili sahihi, kwa sababu Biblia kwenye Waebrania 11 anasema kwa imani Ibrahimu alimtoa Isaka akiamini kwamba aweza kumngoja hata afufuke kutoka kwa wafu.
Mm.
Yaani Ibrahimu aliamini hivi, huyu ni mtoto wa ahadi, hata akifa nitamsubiri afufuke.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo kuna connection kubwa kati ya kisa cha Ibrahim na Isaka na kisa cha Mungu Baba kumtoa Yesu.
Mm. Mm. Kipindi cha zamani watu walimngoja kwa hamu gani Yesu ukilinganisha na hivi sasa tunavyoishi wakati tunamalizia kipindi cha leo?
Rebeka, unamaanisha kuzaliwa.
Mhm.
Unajua Yesu ameanza kusubiriwa tangu Adamu, eh? Ukisoma Mwanzo sura ya 3
Mm.
na lile fungu la 15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na utamponda kisigino.
Mm.
Kwa hiyo hapo kuna ahadi za uzao, uzao wako na wake, wako nyoka na wake huyu mwanamke.
No, wake. Mhm.
Kwa hiyo familia hii changa ya Adam na Eva walipomzaa Kaini, Eva akasema, ye Mungu asante, umetimiza ahadi ya kuzaa mzao atakayemponda shetani kichwa.
Kichwa. Mm.
Yaani wao walijua Kaini ndio Yesu. Walikuwa na shauku kubwa ya kumuona huyu aliyeahidiwa kwamba akizaliwa atamalizana na shetani.
Mm. Mhm.
Yaani wao walijua atazaliwa mtoto wao atamalizana na shetani, alafu maisha yaendelee.
Atamfanya shetani maisha.
Kwa hiyo dhana ya swali lako kwamba amesubiriwa kwa muda kiasi gani tangu Adamu,
Mhm.
na wazazi wale wakafundisha na kufundisha na kufundisha, hata alipoasi Kaini wakafikiri labda atakuwa ni Seti.
Mm.
Haikuwa hivyo. Na kwa sababu alikuwa anafundisha, unajua Adamu alipewa kufundisha mpaka kizazi chake cha 9 kwamba atazaliwa Masihi, atazaliwa.
Mm.
Wazo lile likaenda kwa muda mrefu, baadaye likaanza kupoteza poteza nguvu, likaanza kuchukuliwa kawaida, lakini kila lilipofundishwa lilipata nguvu kwenye mioyo ya watu.
Mhm.
Nataka kusema nini? Ikaendelea hivyo mpaka Mungu anapoinua taifa la Israeli,
Mhm.
wakawa na shauku kubwa ya kuzaliwa kwa Masihi, lakini wasijue ana kazi gani.
Mm.
Akili yao ikawaza kwamba anakuja kuwaokoa kutoka kwenye utumwa wa Kirumi, wapate vyeo, wapate heshima, wapate madaraka, lakini haikuwa hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo shauku ilikuwepo, Japo baadaye iliathiriwa na mtazamo na namna ya kuisubiri na uelewa kulingana na wakati ambao watu hao waliomsubiri Yesu walikuwa wanapitia.
Mm.
Hata hivyo, Rebeka, nisahau kusema hili.
Mm.
Vizazi vyote wamekuwepo watu waaminifu wanaomsubiri katika usahihi wake, hata kama kuna vitu hawakuvielewa kwa kina.
Mm. Okay.
Na hilo ndilo nguzo ya tumaini la vizazi vyote. Ni wito wangu uwe tayari kumpokea, afanyike kuwa Bwana moyoni mwako, Immanueli, Mungu pamoja na sisi.
Mchungaji, kwa nini Yesu asingetuokoa kutoka mbinguni? Yaani akiwa huko huko mbinguni atuokolee huko huko. Yaani ili kiini cha yeye kushuka, yaani kwa nini ilimbidi mpaka ashuke kuja duniani?
Tabia ya Mungu ilikuwa imechafuliwa sana na shetani. Yaani shetani alikuwa ameaminisha kama anguko la mwanadamu chanzo ni Mungu.
Mm-hmm.
Ililazimu Yesu aje aifunue tabia ya baba yake kwa karibu, ili uongo wa shetani uthibitike.
Mm.
Alikuja kumbeba mwanadamu mgongoni mwake, asingetubeba akiwa juu. Alikuja kutuonyesha ubaya wa kifo, ubaya wa dhambi inavyoleta kifo cha asiye na hatia.
Mm.
Alikuja kutuachia kielelezo. Hata hivyo, anayekufikia ulipo anakujali sana kuliko anayekusaidia akiwa mbali.
Mm.
Hiyo tu ni Uafrika wetu sasa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Angalia hata Uafrika wetu unavyofundisha hilo. Kwa hiyo ilikuwa lazima aje achukue binadamu, aonyeshe mfano, aonyeshe kielelezo, alipe deni, awe rafiki yetu, kuziba lile gepo ambalo dhambi imeleta kati ya Mungu na mwanadamu.
Okay. Na swali la mwisho wakati tunafunga, tutakapo baada ya haya yote kuisha tukaenda mbinguni, ile 100% ya uwanadamu Yesu alionayo itaisha ama atabaki nayo?
Okay. Kwenye kitabu hiki tunachokisoma, Ellen White ameandika haya: kwa ajili yetu amezaliwa mtoto, kwenye sura ya kwanza.
Mm-hmm. Mm.
Ukuu utakuwa begani mwake. Mungu amejitwalia ubinadamu kwa njia ya mwanamke, naye amechukua hali hiyo mpaka katika mbingu za juu kabisa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hali aliyoondoka nayo ndiyo aliyochagua iwe identity yake vizazi na vizazi, hata baada ya kuokolewa kwetu. Haoni aibu kuitwa ndugu yetu. Na kizuri zaidi cha ajabu, amechagua kubaki na alama za misumari na makovu katika mwili wake.
Mm.
Atakuwa ni Mungu mkuu, takatifu, mwenye uwezo wote, lakini amechagua kuwa na umbo la kibinadamu.
Okay.
Atabaki nalo siku zote, tutafurahi kuwa naye. Atajitambulisha kama ndugu yetu, na malimwengu mwingine atamuuliza, hey, hayo makovu umeyatoa wapi, hayo majeraha?
Mm.
Atasema, naliyachukua katika nyumba ya rafiki zangu, nilipokwenda kuwaokoa nikajeruhiwa.
Mm.
Tazameni upendo wangu kwao, na nimechagua sasa kubaki hivi milele na milele, na kila tutakapoyaona tutapiga magoti mbele zake na kusema asante kwa ukombozi, asante kwa wokovu, asante kwa rehema zako.
Mm.
Na hilo linabaki kama nuru na mwangaza wa milele kwa kila mtoto wa Mungu aaminie. Nimechagua kuliita tumaini la vizazi vyote.
Mm. Amina.
Yeah.
Amina. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, sisi hapa hatuna la ziada, ila kuna mambo tu kadhaa ningependa kuyasema wakati tunafunga. Ikiwa umewahi kutilia mashaka thamani yako, zingatia hili lifuatalo.
Mungu alifikiri kwamba tunastahili kuwa wanadamu. Kwa hiyo tunapotafakari ukweli na uzito wa neno Mungu pamoja nasi kama tulivyoliongelea hapa siku hii ya leo, tusisahau uhalisia wa ajabu unaowakilisha mambo yafuatayo. Muumba wa ulimwengu amechagua kukaa kati yetu, ama niseme alichagua kukaa kati yetu, si kama mtazamaji wa mbali, kama nilivyosema alikuwa na uwezo wa kutuokoa akiwa mbinguni, bali kama Mwokozi mwenye upendo anayetembea kando yetu. Anaelewa mapambano yetu, anatupa tumaini na anatupa ukumbusho kwamba kamwe hatuko peke yetu tunapokuwa duniani. Mchungaji, neno la kufunga halafu tupatie ombi.
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, ukuu utakuwa mabegani mwake. Mungu amejitwalia ubinadamu kwa njia ya mwanamke. Mwana wa binadamu ataitwa wa ajabu, ambaye huyu Yesu, mshauri wa ajabu, Mungu hodari, Bwana wa milele, mkuu wa amani. Mtazamaji, Mungu aliye mtakatifu sana, asiye na doa lolote, amechagua kuwa katikati yetu sisi wenye madoa, uchafu, huzuni na wenye kukatisha tamaa. Ameamua kuwa baba yetu mwenye upendo, na mara zote amenyosha mikono yake kwa ajili ya wokovu wako. Haoni aibu kutuita sisi ndugu zake. Mbingu yote imechagua kuhusiana na ubinadamu, na ubinadamu unakumbatiwa na mbingu. Kama ilivyokuwa katika ngazi ya Yakobo. Unapokuwa chini, umechoka, umekata tamaa, maumivu ni mengi, umelala katika hospitali, hakuna nuru katika afya yako, familia yako imekuharibu na kukuvuruga. Unapokuwa hauwezi, watu wote wapo kinyume chako, na wakati mwingine unahisi hatari, unakimbizwa, unafukuzwa, ukalala chini kwa kukata tamaa kama Yakobo. Huna fedha mkononi, mfukoni wala benki, lakini ukikumbuka tu kwamba Yesu ni ngazi inayokuunganisha na upendo wa kimbingu, na malaika wanashuka na kupanda katika ngazi hiyo, itoshe kukumbuka kwamba Yesu Immanueli, Mungu pamoja nasi, ndiye tumaini la vizazi vyote. Bwana akubariki sana.
Karibu tupatie ombi.
Baba na Mungu uliye mwema, tudhihirishie, tuone kwa macho yetu ya kwamba wewe ndiwe tumaini la vizazi vyote. Muokoe mama yule anayeugua na kuuguza, mama anayelia kwa ajili ya mtoto wake. Okoa, inua, futa machozi. Upendo wako uwe dhahiri maishani mwetu. Ututunze sasa mpaka mwisho wa maisha yetu haya, hata utakaporudi mara ya pili. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Hadi wakati mwingine, kwa heri.